Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na simulizi hii inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 24. Sehemu ya 23 tulipoishia, tulimuona Mzee Kashero ameshaondoka moja kwa moja kutoka kituo cha polisi wakiwa pamoja na Afande Chacha Mwita. Wameenda wamefika mpaka nyumbani kwa Bwana Wavuti. Na baada ya kufika pale kwa Bwana Wavuti katika duka lake pale, ikabidi Mzee Kashero achukue simu yake akataka kumtafuta huyu Bwana Kijangwa. Lakini baada ya kumpigia Kijangwa, alipiga simu na hatimaye haikuweza kupatikana. Mzee Kashero alirudisha simu yake mfukoni, lakini akiwa ni mtu mwenye hasira. Askari Chacha baada ya kutazama hapa na pale, akamuona Mzee Kashero ni kama amebadilikiwa hivi, sura imekuwa tofauti na ile ya mwanzo. Pia tukawaona Zanura, Doris pamoja na Dr. Rwechungura wakiwa wanaendelea kuwa na furaha zao, wakiwa wanazungumza, wakiwa na mazungumzo yao. Ndipo ambapo alijitokeza askari Roida akamhitaji Mama Filomena huyu Bi Zanura Kabindi ili aweze kuondoka naye mpaka nyumbani kwake. Na hatimaye tuliona aliondoka moja kwa moja, wakaingia kwenye gari na hatimaye wakaenda. Upande mwingine tukamuona Afande Saidi akiwa anajaribu kumhoji Wavuti. Hatimaye alipojaribu kujitetea, akaenda moja kwa moja kwenye store ya vifaa vya wahalifu, akaenda kuchunguza tena mwenyewe namna jinsi ambavyo anavyomsikia Wavuti akiwa anajitetea kwamba ile ilikuwa ni nyundo na wala sio msokoto wa bangi, sio sigara ambayo ina bangi ndani yake. Na alivyokwenda tena kuthibitisha, akakuta ni msokoto wa bangi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Kama endapo unazipenda simulizi zetu, bonyeza alama ya kengele unayoiona katika chaneli hii. Moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Usisahau kushare, kucomment ili tuweze kupata maoni yako. Sasa karibu sehemu yetu ya 24 ya simulizi hii, Mchuma Janga Hula na Wakwao. Baada ya kufika nyumbani pale, maana yake walivyokuwa tu wamekaa, amemfikisha mpaka nyumbani. Askari Roida akawa amekaa kwenye makochi.
Moja kwa moja askari Roida akaanza kuzungumza huku akisema, kumbe kabisa mna nyumba kubwa kiasi hiki, lakini sasa kwa nini mme wako akaanza kuambiwa kwamba ni mtuhumiwa? Inamaanisha kwamba alikuwa akifanya uhuni mpaka ndo akaamua kujenga hii nyumba, au ilikuwaje? Unaweza ukaniambia kuhusiana na hilo rafiki yangu? Zanura akazungumza huku akisema, afande, hii nyumba hakuijenga kwa mfumo wa kufanya uhuni. Hii nyumba ameijenga kwa mfumo wa kuuza viatu. Mi mwenyewe wakati ananioa, alinioa akiwa na biashara ya kuuza viatu, na mimi ndo nilikuwa namchangia pamoja na yule rafiki yangu ambaye umeniona naye pale, Doris. Ndo tulikuwa wateja wake wakubwa sana. Alikuwa anauza viatu vya kike, anatupitishia, tunakopa kwa sababu alikuwa ni mkopeshaji. Lakini mwisho wa siku wakati amenioa mimi, ikabidi abadilishe biashara. Ile biashara ya kuuza viatu akaachana nayo na hatimaye akaamua kufungua duka. Ndipo tukawa tumempata sasa yule kijana Kajembe Boy. Sasa Kajembe Boy mwenyewe ndo huyo ambaye ni mjukuu wa mzee Baruzuye, ambaye huyo mzee Baruzuye huyo rafiki yangu, kwa vile serikali haiamini uchawi, basi wacha niache tu, lakini kwa uhalisia niliambiwa na mpangaji mwenzao anaitwa Mama Mshewa, aliniambia kabisa kwamba huyo ni mchawi. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi naye vizuri tu huyo kijana, lakini ilifika mbele akaanza kubadilika, akawa na mambo yake tofauti. Sijui alianza kuiba, sijui ilikuwaje, hata sielewi. Nashangaa nakuja mme wangu anakuwa analalamika hapa na pale, lakini baada ya kuchunguza vizuri ikaonekana alikuwa anatuibia. Kwa hapo mume wangu ndo alikasirika na kuanza kumkimbiza hapa na pale. Lakini sisi tulivyokuwa tunataka kwenda sasa kusaidia, ndio hapo rafiki yangu akawa ameanguka chini na mambo mengine yakafuata. Sasa wakati naona askari mko kwenye doria, nikaanza kujihoji na mimi nitaambiwa ndo nimeua. Sasa sijui mshtuko ulitokea wapi kwa sababu ya kuogopa. Nikashtukia nimeanguka chini na hatimaye nikawa nimepoteza fahamu. Yaani rafiki yangu we acha tu, ni shida. Lakini mme wangu sio mhalifu kabisa kama jinsi wanavyofikiria, ila tu wanamuhisi. Sasa unafikiria utafanyaje? Na huyo mchawi huyo ndo atakayekuwa amefanya hila zote hizi. Kuna kitu atakuwa amemfanyia huyo, mimi nahisi. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Zanura, askari Roida akazungumza huku akasema, kwa hiyo rafiki yangu wewe unahisi ni kitu gani ambacho pengine labda wanamhisi nacho, huenda labda nakifanya? Unahisi ni kwa nini yuko kituo cha polisi pale? Unahisi ni kwa nini amefungwa? Hebu tuelezee namna jinsi ambavyo unavyohisi mume wako kufungwa. Unaonaje? Zanura akazungumza huku akisema, mimi Ninahisi huenda alifanya namna jinsi anavyojua yeye mpaka akaonekana kwamba mume wangu ni mhalifu. Na inaonekana huenda mwili wake aliuvika vitu vya kiharifu harifu. Hatimaye hapo ndipo ambapo alipokamatwa sasa na askari polisi, ndo akawa amepelekwa kituo cha polisi. Lakini mume wangu tangu nianze kumjua akiwa anauza viatu hajawahi kufanya uhuni. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, kumbe askari Roida pale wakati anajaribu kumhoji vitu kama hivyo, alikuwa anataka kumwambia ukweli Zanura, lakini alikuwa anataka kumwambia ukweli kwa kupitia, yani kwa kumpitisha kwanza kwenye mambo mengi ili ndo aje amwambie ukweli, kwa sababu atakapomwambia ukweli kwa kwenye story akiwa anampitisha kwenye story za aina mbalimbali kuhusiana na mambo ya uhuni, kuhusiana na mme wake, namna jinsi ambavyo anaendelea, yani bwana Wavuti, kazi alizokuwa anazifanya na vitu kama hivyo. Manake hata kama atakuja kutamka sasa, hatopatwa na presha ya aina yeyote, wala presha haitaamka kwa sababu wameanzia mbali. Ni tofauti na kama endapo angeropoka kipindi hicho ambacho alikatazwa na askari Chacha asiseme, kwa sababu ile ilikuwa ni jambo ambalo linakuja moja kwa moja. Sasa basi, askari Roida akazungumza huku akisema, hiyo ni vizuri sana, lakini unakumbuka ni kama kuna siku ambapo nilikuwa na afande Chacha, nikawa nimekuja nikataka kuzungumza, lakini kidogo nikaona kama vile mambo yamekwamia njiani. Hatimaye nikaamua kukuchukua na mpaka leo hii we ni rafiki yangu. Sikiliza sasa bwana, mme wako yupo kituo cha polisi kama jinsi ilivyo kawaida, lakini inavyosemekana, kwa vile umesema kwamba huyo mzee ni mtu ambaye amemtengenezea vitu, inawezekana na hisi na ni kweli, kwa sababu mme wako aligundulika akiwa ameshika msokoto wa bangi, yaani inamaanisha kwamba ameshikilia sigara ya bangi. Mme wako ashawahi kuvuta sigara labda hata hizi za tumbaku tu? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, askari Roida, Bi Zanura akazungumza huku akisema, rafiki yangu, siwezi nikakudanganya hata siku moja. Mme wangu hatumii sigara wala hanywi pombe wala hajawahi kuwa malaya. Huyo mwanaume ni mwanaume ambaye ametulia kabisa, sema tu yani zile hasira zake za kumfanya aanze kumfuatilia huyo Kajembe huyo, hilo ndilo kosa. Huenda kwa vile rafiki yangu umeniambia hivi, huenda ile nyundo aliyokuwa ameishika ile wakati anamkimbiza yule Kajembe ili aweze kumpiga nayo, inawezekana hiyo hiyo ndo ambayo iliyogeuzwa na ikawa kitu cha ajabu. Huenda ndo hiyo ambayo imegeuzwa kuwa kama sigara yenye bangi. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, akagundua kabisa moja kwa moja ameingia kwenye mfumo. Baada ya kugundua ameingia kwenye mfumo, basi askari Roida akazungumza huku akisema, rafiki yangu umeingia kabisa sehemu yenyewe, yani hivyo umejuaje? Ni kwamba alikuwa ameshikilia nyundo ye mwenyewe kama namna jinsi ambavyo anajaribu kutuambia. Umeona? Kwa hiyo baada ya kutuambia hivyo bado hatujajiridhisha, lakini Afande Chacha Mwita aliniambia kwamba niache hiyo kesi, yeye mwenyewe ndo atakayoisimamia, lakini Shoga yangu wala hata hujakosea, ni kwamba tulimhoji akasema yeye alikuwa ameshikilia nyundo, kwa hiyo hiyo ndo ilionekana kama msokoto wa bangi. Kwa hiyo wamemhukumu kwa sababu hiyo. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Zanura hakushtuka kwa sababu tayari amemwanzia mbali kuhusiana na masuala ya kuwa na nyumba kubwa, amemleta mpaka hapo. Kwa hiyo hakushtuka kwa sababu tayari amemuona kabisa ameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo Zanura akawa amejua tatizo la mume wake kwenda kufungwa ni kwa sababu hiyo. Kumbe ni ile nyundo ambayo aliyokuwa ameshikilia anamkimbiza nayo Kajembe Boy ndiyo ambayo imemsababisha akaingia mikononi mwa polisi. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja askari Roida akamwambia Zanura waweze kutoka mle ndani, ampandishe kule juu kwenye lile duka ili aweze kwenda kuliangalia. Hatimaye walimwacha Filomena akiwa anaendelea kucheza pale kwenye kochi, wakaambatana askari Roida pamoja na huyu Bi Zanura Kabindi ili waende moja kwa moja kwenda kuangalia duka namna jinsi linavyoendelea. Na baada ya kufika tu pale, wote walipigwa na butwa, mioyo yao ikapiga paa. Kwenda kuangalia vizuri, wakamkuta Afande Chacha yuko pale pamoja na Mzee Kashero. Lakini Mzee Kashero anaonekana ni mzee ambaye amekaa na ana mawazo mengi sana. Kidogo baada ya kufika tu pale, moja kwa moja Mzee Kashero baada ya kumuona kwamba huyu ni mkwe wake, yaani mwenga wake, moyo ulipiga paa. Baada ya kutazama huku na kule akiwa na mawazo mengi, hapo ndipo alipoanza kuiona sura ya mke wa mtoto wake, yaani mkamwana wake. Hapo alinyenyuka moja kwa moja na kusahau kabisa kuhusiana na masuala ya ile simu, na hasira zote zikawa zimeisha. Moja kwa moja wakasalimiana kiheshima pale. Alifika pale Zanura akamsalimia, akaitikia, akawa amesimama sasa vizuri, na akaenda moja kwa moja mpaka pale kwa Afande Chacha, wakaanza kuzungumza tu vizuri kabisa. Sasa hapo baada ya kuchanganya changanya dawa zake Chacha na kuweza kutazama ndani, moja kwa moja alivikuta vitu vipo. Hakuna kitu ambacho kilichotolewa, na wala hicho kitasa si kipya kama namna jinsi wanavyosema. Hapana, kitasa ni cha zamani. Na akawaambia hebu wanatakiwa wote waje kutazama hapo. Hapo ndipo wakaanza kuzungumza huku akisema, mzee wangu, najua inawezekana mimi hiki ninachokifanya inawezekana kwako wewe kikawa ni kigeni. Lakini mimi niliachiwa mikoba kutoka kwa baba yangu mzee Mwita. Kwa hiyo alinipa mikoba, najua namna ya kuweza kutegua kila kitu ambacho kinachohusiana na masuala ya viini macho. Mimi huwa naua na nina uwezo wa kumponya mtu kwa kutumia uganga wangu ambao ni mikoba aliyoniachia baba. Kama kuna kitu ambacho bado mlikuwa hamjafahamu, sasa tazameni wenyewe kwenda kule ndani. Je, vitu vipo au havipo? Baada ya kutazama wote walianza kushangaa, wakakuta vitu vipo. Manake mzee Kashero moyo kampiga paa, Akashangaa kwa nini wakati wamekuja na Bwana Kijangwa duka lilikuwa empty, halina kitu, na pia kitasa kimebadilishwa, lakini sasa hivi kwa nini vinaonekanamo vitu? Kuna nini hapa? Hapo ndipo ambapo Mzee Kashero alizungumza huku akisema,
Sasa kumbe wewe unaweza ukawa rafiki yangu. Yaani naomba kabisa tuunge urafiki, tena uwe rafiki yangu mkubwa. Na ikiwezekana mwanangu, na kuomba ufanye utaratibu ili tuweze kumtoa yule mwanangu, kwa sababu kumbe nimegundua kabisa kumbe huyu mzee Baruzuye anaamua kututesa na viini macho vyake, sisi tujue kwamba ni vitu halisia, kumbe sio eh. Na hiki ndo nachokijua, askari polisi walichezwa kiini macho, ile nyundo aliyokuwa ameshikilia ikaonekana kwamba ni msokoto wa bangi. Sasa unawezaje kunisaidia? Maana we ni mganga, mi niko tayari hata kuuza shamba ili tu nikukabidhi pesa, mtoto wangu atoke awe na raha, aendelee kuishi na huyu hapa mke wake, wafurahie maisha. Na akija mimi nimwambie kabisa kwamba hizi kesi aachane nazo, zitakuja kumtokea puani. Utanisaidiaje afande?
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Mzee Kashero, Chacha Mwita, askari huyu akazungumza akasema,
Wala sihitaji kitu chochote mura. Mimi nitaenda nitafanya chochote kile na huyu askari Roida tutamtoa, na nitawaonyesha pale pale askari wenzangu ili waweze kuona. Kuna vitu vingine tunawaonea watu. Ni kweli vile vitu vilivyopo ndani ya ile store vilivyo vingi sana, nilishawahi kuvichunguza na kweli nikaona kweli wale watuhumiwa wenyewe wako kwenye hali hiyo hiyo. Lakini huyu wa kuitwa Wavuti Mura, wamemkosea sana. Wamemkosea kwa sababu wameweka vitu ambavyo sio vya kweli, na wasipoangalia kama watakuwa wanamtuhumu huyu kutokana na kwamba na kesi na yule kijana kutokana na kwamba alimuibia vitu au huenda na mfilisi duka lake hili, basi watakuwa wanafunga watu ambao hawana hatia. Mimi nitalisimamia na Afande Roida ili tuweze kujua namna gani tunaweza kumtoa huyu mtu, na ikiwezekana hata kama watakataa, mimi mwenyewe nitawaonyesha, nitawawekea kiini macho, wataona natoka naye ndani, nitamgeuza kama afande mwenzangu. Kuna afande anaitwa Morris, wanataka kufanana. Kwa hiyo nitamgeuza kama Morris, tutaingia wote kwenye gari na nitamleta. Sawa bibie, wewe mke wake wewe, Mama Filomena.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Zanura alianza kuonyesha ni mtu ambaye tayari uso wake umeanza kujaliwa na bashasha, kwa sababu anataka tena kuanza kumuona mme wake. Hatimaye Zanura akazungumza huku akisema, naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 24 ya simulizi hii, Mchuma Janga Hula na Wakwao, imeishia hapa. Tumemuona Afande Roida, yani askari Roida, akiwa amekuja moja kwa moja na Bi Zanura Kabindi mpaka nyumbani kwa Bwana Wavuti. Hatimaye alivyoingia ndani akaanza kumhoji mambo mbalimbali, na hatimaye Zanura Kabindi akawa na jibu.
Baada ya kuwa na jibu, kumbe anajaribu kumleta namna jinsi ambavyo anaweza kumpa mkasa ambao mume wake ulimpitia, na hatimaye alifanikisha, kwa sababu alimleta kwenye mambo mengi ili ajaribu kumsimulia hapa na pale, na hatimaye tumeona akaanza kumsimulia kuhusiana na mzee Baruzuye kuwa mchawi, na hatimaye ikajulikana hivyo. Wamepandisha moja kwa moja, wameenda dukani na hatimaye wakawakuta mzee Kashero pamoja na askari Chacha wapo pale. Wamefika, wameanza kuungana nao, na hatimaye mzee Kashero amesema yuko tayari kuuza hata shamba ili mtoto wake aweze kutoka huko alikofungwa. Lakini Chacha Mwita, askari huyu, amesema atalishughulikia yeye na askari Roida mpaka wahakikishe wamemtoa bwana Wavuti. Kama umependezwa na simulizi zetu hizi, basi tunaomba bonyeza alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa hiyo simulizi hizi zitakuwa zikikufikia mahala popote pale ulipo, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuipata makala au simulizi itakapokuwa ikiwekwa hapa. Pia tunakuomba ushare, uweze kuzishare hizi video, na pia utoe comment na ulike kama endapo unapendezwa na simulizi hii au vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea humu. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, na kusihi usikose sehemu ya 25 ya simulizi hii itwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao. Niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.